Vile vile ni msemaji wa timu ya bodaboda mkoa wa Iringa.
Naam, kesho ni mchezo dhidi ya Bajaji. Ni mchezo wa nini huo na mnagombea kitu gani na kina nani ameandaa mchezo wenyewe?
Mchezo huu umeandaliwa na ndugu yetu DJ Nas. Yeye ndo kaandaa hayo mashindano na kutakuwa kuna vitu mbalimbali, lakini hususa ni kutuunganisha vijana.
Ndio.
Ni jambo ambalo analifanya, sisi tumeamua kumuunga mkono kitendo cha kuanzisha mashindano ya bodaboda na bajaji. Nasema mashindano kwa sababu kuna kitu tunaenda kushindania. Na ameweka mbuzi kuhakikisha ile mbuzi kati ya timu ambayo itafanya vizuri itapata matokeo, basi ndio itakuwa mshindi, itabeba mbuzi. Na mimi niseme tu kwamba kama msemaji wa bodaboda mkoa wa Iringa kwamba timu yetu iko vizuri na wachezaji wana morali ya kutosha na tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora zaidi kuwafurahisha bodaboda na vijana wote kwa ujumla. Mimi niseme tu kwamba nawakaribisha sana bodaboda, kesho tutakuwa kwa wingi sana, tutakuwa bodaboda tuna morali ya kutosha na kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Lakini vile vile bajaji tushawahi kucheza nao mechi zaidi ya tatu, na sisi tuna uzoefu sana wa mpira wa miguu kwa sababu bodaboda tunaongoza kwa kuwa na wachezaji ambao walio wengi wanacheza mpaka wengine wako ligi kuu.
Wamecheza wametoka bodaboda.
Wametoka kwenye timu ya bodaboda.
Akina Mzize hao.
Akina Clement Mzize wenyewe katokea kwenye timu ya bodaboda.
Bodaboda. Yule boda Kihesa yule.
Yeye alikuwa ni bodaboda yule, alikuwa anapaki hapa Majembe, baadaye akatoka akawa anapaki njia panda ya Mtwivila pale. Kwa hiyo ni zao la bodaboda, lakini vile vile wako wachezaji wengi wepo kina Balama wenyewe Mapinduzi walikuwepo hapo, lakini kabla ya kwenda kucheza Mtwivila City, kabla ya kwenda kucheza timu ile ya Welfare pale wameonekana bodaboda.
Kwa ni mazao ya bodaboda.
Unaona, kwa hiyo wachezaji waliokuwa wengi kuanzia Wakongo kina Kasim Mataka wote walikuwepo kwenye timu ya bodaboda.
Walipita bodaboda. Kumbe bodaboda mna watu, mmezalisha watu bana.
Kwa hiyo bodaboda ni timu ambayo ina watu wenye vipaji sana, na mimi niseme tu kwamba timu iko vizuri, na ninapenda sana niseme ukweli kwamba hata hivyo TFF huwa wanatutenga sana, hawapendi kuja kuangalia vipaji kwenye bodaboda huko, sababu pamoja na hayo yote, kutokana na wingi wa bodaboda, lakini vipaji vya wachezaji ambavyo vipo, tuna vipaji vingi sana kwenye mpira wa miguu.
Basi ndio muunde timu mshiriki ligi za wilaya hizi nini kwenye mkoa au mnafikiria mwenyewe?
Unalosema ni kweli, na kuunda timu kucheza ligi ya wilaya, ziko timu ambazo zinacheza ligi ya wilaya na kuna timu nyingine inacheza ligi ya mkoa, na zote zinafanya vizuri, zote ziko vizuri kabisa na zina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, isipokuwa tu kwamba supporter tumekosa. Unajua Iringa kwenye issue ya michezo kidogo imekuwa changamoto kwenye supporter. Hawa madoni wanaiangalia timu ya Lipuli tu, kwenda timu ndogo ndogo hizi inakuwa kidogo changamoto, mpaka waone zimejikwamua, walau ziko ligi daraja ya kwanza pale ndo wanafika wanafanya wanaweka mizigo. Lakini saizi huwa tunajiokota wenyewe bodaboda, kama mwenyewe ukipita unakuta tu kabisa. Kwa mfano ukifika pale Mwangata unakuta kuna bodaboda wameweka, wametandika jezi, bendera, wanachangisha fedha.
Bendera nyuma.
Kwa hiyo sehemu tofauti tofauti ukienda Kihesa hivyo hivyo, lakini wangeangalia jicho lao kwenye upande wa bodaboda. Sisi tuna vitu vingi sana na tunapata taarifa nyingi sana kupitia michezo, na huwa tunapenda sana kuonana mara kwa mara kupitia michezo. Kwa hiyo michezo inatufanya tukutuunganisha sisi, michezo inatufanya tupendane, michezo inafanya bodaboda tuwe na umoja uliotukuka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumejipanga vizuri.
Kesho watu waje.
Kesho watu waje wa kutosha, na bajaji sisi tunawamudu na hawajawahi kutufunga chochote tulichowahi kushindania sisi tumechukua. Kwa hiyo tuna timu nzuri, na kwa sababu tu bodaboda ndio waanzilishi, kabla bajaji kulikuwa na bodaboda, na hata wale madereva bajaji vile vile ni madereva bodaboda. Baada tu kuona huku tayari wameweza wamekaa muda mrefu, basi mtu anatoka anaenda kwenye bajaji, lakini ni zao la bodaboda. Kwa hiyo sisi bodaboda ni timu mama ambayo tumewazaa bajaji. Kwa hiyo sisi tunawajua vizuri, tunawamudu na tutaenda kufanya vitu vikubwa sana. Kama kuna chama cha soka mkoa wa Iringa, naamini DJ Nas naye kawaalika, watakuja waje waone vipaji pale vya wachezaji mbalimbali kupitia soka la kesho.
Sawa, bajaji mnasemaje?
Ndugu mtangazaji, kwanza ningependa nijitoe mimi sio dereva bajaji. Labda tungependa tumuulize DJ Nas bajaji wameenda wapi?
Ah, wewe ni boda pia.
Maanake mimi ni bodaboda na mimi
Ah.
Wanaingia mitini Yes.
Mimi ndio team captain mwenyewe wa timu ya bodaboda.
Sawa. Unasemaje? Wewe ni captain.
Mimi kuelekea mchezo wa kesho kama captain, timu yangu na timu yetu pendwa ya bodaboda ya mkoa wa Iringa kimaandalizi imekamilika na vijana wangu wana morali, na hata hivi ninavyoongea hivi sasa walikuwa wananiuliza bwana wapi, nikamwambia nimeenda Igoni mara moja, kwa sababu kabla hapa tulikuwa Igo shamba. Kwa hiyo tunachotaka kusema kuwatoa hofu bodaboda waje uwanjani kwa wingi pale uwanja wa Kihesa siku ya kesho majira ya saa 10. Sisi tunaingia kupambana na naamini huyo mbuzi atakuwa kwetu sisi.